Mgeni. Kila siku nakwambia wewe hapa mgeni, mambo ya hapa wewe huyajui. Nayajua mimi. Yule mzee Machugwa yule, yeye yule kaja hapa kwa Tanga tu yule.
Kaja kwa Tanga vipi mume wangu mali hizo? Mume wangu mali hizo, tafuta hati miliki.
Na yeye kiasi ya kutafuta hati kama hizo. Maanake anataka kujifanya na yeye mtu hapa, asijua nani. Ah, mimi no.
Lakini mume wangu utafute hati miliki ya mali.
Mimi
Mali hizo.
Wewe ukisikia mpenda mali anapenda mali, unaona hivi hivi tu eh. Mimi hapa asijua nani atanitabike kwenda kutafuta mali. Halafu na wale wapangaji wale ninaoendea hawezi kuniambia kwamba baada mkataba wetu miezi 6 kwa hivyo hawezi kupandisha bei. Hapana, mimi kile kitu changu mimi hawezi kunipangia sheria mtu yoyote. Hawezi, hawezi, hawezi. Na kwa nini anipangie sheria hii? Hawezi kabisa kunipangia sheria. Wanaweza watakaa, hawawezi wataondoka. Na wewe ndio wakatafuta nyumba nyingine huko. Unafanya masihara kumiliki nyumba kabisa kabisa, hawezi mtu yoyote. Ala, ukisikia mpenda mali ndio mimi bwana. Mimi natakiwa nijilinde kwa sababu namilikia mali zangu. Siwezi kumbao kabisa.
Vipi, naona umefurahi.
Unajua ile ahadi nilikwambia kwamba yule kijana nitamuonesha, basi imefika 40 yake.
Haya.
Sasa angalia sasa. Umeona? Hilo jina la nani hapo?
Ile jina lako mume wangu.
Sasa hii ndio mimi ndio mmiliki wa hii nyumba. Sio yule alikuwa pale, ilikuwa anafanya tu ule ukali wake kutudhalilisha, lakini bwana hapa mimi ndio mwenyewe sasa.
Uhakika mume wangu?
Hey, hii kwa sababu kuna historia ndefu sana. Hey, kwa sababu hii nyumba bwana kuna historia ndefu sana. Hapa tangu hii nyumba iko ya udongo, ilikuwa mimi nalipia kodi mpaka imekuwa nyumba ya matofali. Sasa hii nyumba yote imejengwa kwa pesa zangu mimi. Kwa hiyo mimi nilikuwa namtizama tule kutaka kujifanya fanya yale mambo yake.
Tusije tukafungana hapa.
Sasa na mimi nimemuonesha kama mimi mtoto wa mjini.
Sikufungana huku.
Hamna kufungana. Hii ndio kidhibiti hii. Oh. Sasa mimi nakwenda zangu nakwenda zangu kibaruani hapo, kuna kijana wangu hapa Musa ananisubiri hapo, tunaenda kibaruani.
Hapo sina maneno. Haya. Haya, haya. Haya.
Kwa hiyo mimi naiweka tu ndani hapo kidogo.
Sasa mambo mazuri. Ah, nataka tukutubugudhi tu.
Sasa bwana Musa, tuende zetu kibaruani bwana. Sawa.
Mzee Kibengula, nimekufuata wewe. Sasa ingia ndani tukazungumze.
Mimi sina wakati wa kuongea na wewe sasa hivi.
Sikiliza.
Nakwenda kibaruani bwana.
Nilikwambia kama kodi ya nyumba nitapandisha. Sasa jambo niliojia kwamba zile pesa unipe.
Hakuna pesa, mimi sina kulipa kodi wala hakuna kuhama hapa. Hapa sasa hivi mimi kwanza umenichelewesha, sina wakati wa kuongea na wewe.
Ngojea, hebu ngojea kwanza. Nakuuliza wewe unaelewa unazungumza na nani?
Bwana Musa tunachelewa. Twende zetu bwana.
Usini naye yo, usini naye.
Twende zetu.
Usini naye.
Sasa kama nyinyi hamna muda wa kuzungumza na mimi, sawa.
Usini naye. Usini naye.
Sasa sitaki pesa tena, ninachotaka mimi muhame tu. Ndio, ala. Wewe nimekujia. Mumeo nimemwambia hapo tuzungumze. Nimemfuata anipe kodi yangu. Kodi hataki kutoa. Sasa nachokwambia mimi, akija umwambie mwenye nyumba akasema muhame tu.
Ahame nani?
Nyinyi muhame.
Tuhame sie?
Nyie.
Tutahama humu ndani ya nyumba yetu?
Wewe unafikiria hii nyumba hii nyumba ya nani?
We babu vipi? Nyumba ya nani? Nyumba ya mume wangu. Utacheka sana. Hii nyumba ya mume wangu.
Unacheka hivi? Mimi nasema mumeo ana uwezo gani wa kujenga nyumba kama hii?
Lakini wewe unaonyesha kama umechanganyikiwa wewe.
Sasa nakwambia kama ulikuwa wewe unajiona hunenepi, mumeo pesa zake zote kodi analipa mimi. Toka ilikuwa si nyumba mpaka sasa hivi. Sasa mimi nimemwambia kwamba bei nitapandisha. Hataki mazungumzo na mimi. Hata sijui mimi nashangaa, sijui kajiamini na nini. Maana namwambia aje tuzungumze, hakurudi.
Hii nyumba yake mwenyewe.
Sasa akija, nisikilize, akija umwambie mwenye nyumba akasema sasa tuhame.
Mimi nishakwambia hebu toka ndani ya nyumba yetu. Toka, hebu toka usinikie zogo mu.
We. Huyo mumeo hawezi kuniambia maneno kama haya.
We nini? Toka tena ninakwambia mwanzo leo mwisho leo humu ndani kuingia bila hodi.
Mumeo hawezi kuniambia tena maneno kama haya.
Hii nyumba ya mume wangu.
Hivyo wewe unasema uko usingizini au uko macho wewe?
Niko macho, hunioni kama niko macho? Hii nyumba ya mume wangu tena nataka utoke. Toka, toka, toka.
Usiniguse.
Mimi na basi toka.
Hivyo wewe umejiamini na nini wewe? Nikuulize sasa, umejiamini?
Nimejiamini nimo ndani ya nyumba yangu, ya mume wangu.
Sasa nakwambia vipi? Kama mkutoka kwa hiari mtatoka kwa vyombo vya sheria.
Si utoki hata kwa chombo cha sheria tena utakuwa humu ndani ndio huji wewe.
Wewe unanijua mimi?
Nimekwambia toka.
Nasema vipi?
Toka.
Mtahama humu kwa kuhamishwa na vyombo vya sheria. Mimi nakwenda zangu.
Toka.
Ah, la. Mali yangu mwenyewe, alafu mnitabishe.
Hebu toka, toka ndani ya nyumba yangu, sitaki Zogo tu.
Sasa nasemaje? Ikiwa hamkutoka kwa kukwambieni mimi, mtatoka kwa vyombo vya sheria.
Unasema nini wewe? Humu hatoki mtu kwa chombo cha sheria, hebu nenda.
Mimi maneno yangu
Tena ninakwambia hii nyumba yangu uione pale.
Nione wewe.
Ehe, uone pale.
Nione Nione pale.
Nenda bwana, sitaki zogo mie.
Wewe. Ah.
Besiti.
Naam.
Njoo. Mimi nimemaliza. Na nataka niwahi kwa sababu masuala yote ya mkopo tayari yameshakamilika. Kwa hiyo mimi nakwenda zangu kudraw tu sasa hivi.
Haya.
Wewe jiandae kwa ajili ya biashara.
Haya, safari njema.
Okay.
He, hati miliki ni mali kumbe. He.